Njĩra magĩũka akina Peter nĩ maroka nĩ tondũ wa wega wa Yahweh.
Hallelujah.
Rĩtwa rĩa Ithe witũ rĩngĩrogocwo.
Hallelujah.
Tunakupenda, nĩ wega kuga ũguo na tuge nĩ tũkũhoyagĩra mwĩna mũtumia waku, tunakuombea ili baba wetu azidi kuwabariki sana. Shalom, shalom.
Shalom.
Hili jambo sijui nitasema namna gani wapendwa, lakini pia mniwie radhi nikinyenyekea mbele za Yahweh na mbele zenu. Elder wangu na pia my deacon na mchungaji na pia viongozi na kusanyiko. Kuna hili jina la bishop. Jina hili la bishop, wapendwa, mimi nikiangalia mimi natakikana wazee, mzee, unaona mimi naona nikiwa mdogo tu. Na pia inatakikana makanisa mingi wapendwa. Kwa hivyo naomba tu tuende pole pole. It's my prayer. It's my humble prayer, please. Senior ni sawa, tuende pole pole. Ni hiyo maono mnaniombeaka. Hiyo itafika kabisa. Shalom, shalom. Unajua ukitamka neno linakuwa hivyo. Lakini kwangu nasikia kunyenyekea tu katika level hiyo baba wetu amenipa pole pole. Mimi najua mnapenda namna hiyo na ni vizuri sana. Lakini twendeni pole pole mother. So mother sasa nyumbani ni bishop. Sijui baba Marita ni bishop. Sasa ni mzuri sana. Lakini nasikia ikiwa na uzito wapendwa. Nasikia ikiwa na uzito sana. Lakini baba si ni mwema. Lakini tukienda ni kunyenyekea tu. Shalom, shalom. Katika jina la Masihi Yeshua. Kunyenyekea wapendwa. Unajua mtu anasikianga ai ndio hano. Shalom, shalom. Unajua mtu anajihisi. Na kwa hivyo twende pole pole, ndio namuomba. Sikatai kuitwa bishop. Sikatai. Baba tukuzwe sana. Lakini ombi langu ni twende pole pole. Angalau baba yetu akitufungulia makusanyiko makubwa. Naonanga mtu akiitwa bishop na ako na kusanyiko moja, kusanyiko mbili. Sasa naona hiyo kwangu sasa. Shalom, shalom. Lakini baba akitubariki aendelee hivyo, baba yetu atuzidishie, niwe mzee, au hivyo namna hiyo. Kuna pahali inafika na hilo jambo linakuwa sawa. But with due respect na kunyenyekea kwingi, na baba yetu atubariki na tuonekanie. Lakini sikatai. Shalom, shalom. Sisemi msiniite, lakini kama baba wetu anaweza kuwasaidia, tuende pole pole. Hiyo ndio maombi yangu. Baba wetu na wabariki na watendee mema. Nijue mutiroiga haleluya. But Ithe witũ nĩegũtũteithia maũndũ-inĩ marĩ mothe. He rwĩmbo tuma naruo kama familia. Na niliambiwa nikipewa nafasi na familia niwaite tuimbe wimbo. Unajua hata mimi ni wa kuelekezwa. Shalom, shalom. Lakini hii wimbo hatujui sana, tumejifunza sijui siku mbili. Ikiwa mnajua tunaweza imba pamoja. Kujeni. Maana mimi nimetafuta hiyo wimbo kule uliniwekea sioni. Sasa itaibuka namna gani mama? Tutajua sana lakini tutanunua tu pole pole. Mpaka jambo litakuwa vizuri. Au ina
Kama Yahweh aishivyo, nitamuhimidi. Sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama. Kamwe sitamwacha Yeshua, mkombozi wangu. Oh, kamwe sitamwacha Yeshua, mkombozi wangu. Kama Yahweh aishivyo, nitamuhimidi. Sitaikana imani, nitasonga mbele. Japokuwa ni gharama, ni gharama.
Ni gharama.
Ni gharama, kamwe sitamwacha Yeshua
Mkombozi wangu.
Mimi kamwe sitamwacha Yeshua
Mkombozi wangu. Ilinipasa kujua
sababu ya dhambi, nikaelewa ya kuwa shetani ni chanzo, kusudi lake baya tu kuvuruga mambo, kutia ugomvi, faraka kati ya watu. Ilinipasa kujua sababu ya dhambi, nikaelewa ya kuwa shetani ni chanzo, kusudi lake baya tu kuvuruga mambo, kutia ugomvi, faraka kati ya watu. Oh, kama Yawe aishivyo, nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele, japokuwa ni gharama, ni gharama, kamwe sitamwacha Yeshua
Mkombozi wangu.
Mimi kamwe sitamwacha Yeshua
Mkombozi wangu.
Kama Yawe aishivyo, nitamuhimidi, sitaikana imani, nitasonga mbele,
Japokuwa ni gharama,
ni gharama, kamwe sitamwacha Yeshua
Mkombozi wangu.
Kamwe sitamwacha Yeshua
Mkombozi wangu. Hallelujah. God bless you. Asante sana. Atukuzwe.
Hallelujah.
Wimbo huu unapendwa na mke wangu. Sijui ni nani ulikuwa unazaa. Ni Samueli. Na unajua mke wangu anapitianga njia hiyo ingine kwa upendo wa Baba. Wakati alianguka alikuwa naimba hiyo, kamwe sitamwacha Yesu mkombozi wangu.
Hallelujah.
Baba wetu na atukuzwe.
Hallelujah.
Kwa hivyo ni wimbo ambao unapendwa na dada yetu Mama Martha. Kwa hivyo tumeimba kwa ajili yake ili angalau asikie ya kwamba tunampenda.
Hallelujah.
Wageni wetu tumeshukuru sana. David, Baba kubariki hata kuitikia mwito wa ndugu wetu dikoni wetu ambao karibu sana. Tuendelee kutafuta wokovu ndani ya Yeshua, ndio kuna kutosheleka zaidi, na ndani ya kumjua Yawe kuna faida kubwa.
Hallelujah.
Kwa hivyo Baba wetu akubariki vile ambavyo umeanza, kaweze kuwa mtindo wako. Tumekupenda. Baba akubariki sana.
Hallelujah.
Nashukuru pia kwa ajili ya ndugu Mwangi. Huyu ni mtoto wetu. Amekuwa hapa akiwa kijana, amebatiziwa katika kusanyiko hili wakiwa na ule kasini mwingine anaitwa Mwangi pia, na tulikuwa na dada mpendwa anaitwa Mama Chris. Hao wote ukiwaona uwasalimie sana. Shukrani sana kwa sababu ya kupewa huu mzigo na hata kuja kuna kusudi lake. Baba wetu akubarikie hata kuchukua mguu wako na pia kuja kutuona.
Hallelujah.
Tumesikia vizuri sana. Hata wakati ulinipigia simu sababu sikujua ni ya nani, kasikia ni Mwangi mwalimu. Na unajua alikuwa hapa kijana, hakuwa mwalimu wakati ule. Shalom shalom. Lakini si baba amembariki.
Yes.
Pia sasa anaonekana amekuwa mzee, hakuwa na hizi zinaitwa nini, ndevu. Shalom shalom. Na pia sasa tumesikia hata mtoto ako naye.
Shalom.
Baba akubariki.
Karibu tena tufanye kazi na Baba. Ombi langu ni kwamba Baba uwafungue. Sasa ni nini furaha yetu? Sasa watu ambao tunajua wakiwa vijana, isn't it? Sasa ameendelea hivyo, hakuwa mwalimu, amekuwa mwalimu. Shalom, shalom. Hakuwa na mtu, amekuwa na mtu na amebarikiwa na mtoto. Sasa hiyo ni jambo mzuri sana. Ukiwa mchungaji unafurahia mambo kama hiyo, kuona watu ambao baba wetu wamepanda pamoja na wao. Jina la Yahweh na litukuzwe. Usalimie mke wako pamoja na familia. Watoto ni wangapi? Au ni mmoja tu? Baba atakubariki na wengineo wengi katika jina la Masihi Yeshua. Leo tuko na jambo ambalo tunafanya katika darasa leo kabisa. Asante sana. Leo kuna jambo ambalo tumesema tutafanyiana mmoja na mwingine hali ya kubariki. Na maandiko inasema tuwe baraka kwa mmoja na mwingine, na tunajua tunabarikiana. Lakini leo pia tutapiga hatua nyingine ya kubarikiana katika hali ya kutoa kile ambacho Baba ametubariki tukaweze kubarikiana. Niliwaandikia jana nikuambia ukiweka hiyo kitu, ila ni kwa bahasha, ila kama ni wapi, uwe unatabiria yule mtu mambo mazuri na baraka za Baba. Jina la Yahweh na litukuzwe. Na hili jambo ni nzuri sana kwa sababu linafanya watu kuzaana ndani ya mioyo yao. Kwa hivyo kwa wakati mchache tu, kwa sababu hii topic ni kubwa, nataka tuzungumze kidogo hiyo lesson ya ukarimu, ile lesson ya benevolence ama generosity, being generous, ndio inaitwa ukarimu. Naona kana kwamba inaandamana na tunda lingine la Roho linaitwa utu wema, na inapelekana vizuri. Gikuyu ni kuga utugi, isn't it? Ukarimu, utugi, mundu mutugi. Kwa hiyo tuseme ya kwamba hilo jambo ni tunda, ni moja ya zile ambazo ni package ya tunda la Roho wa Yahweh. Hebu tuende katika Galatia 6. Ni moja wapo ya tunda la Yahweh. Sorry, la tunda la Roho wa Baba wetu. Hebu tuende pale katika Galatia. Wagalatia ni 5 verse 22. Galatia 5 verse 22, yule ambaye anaweza kuwa pahali pale.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Ndio.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Baba tukuzwe. Kwa hivyo tunasikia kuna baadhi ama tunda la Roho. Kwa hivyo Biblia ya Kiingereza haisemi fruits na ya Kiswahili haisemi matunda. Are we together? Ile ambayo inasema matunda ni ya Kikuyu tu. Kwa hivyo hii tunda la Roho linapaswa kuwa moja, lakini likawa na mambo mengi ndani. Liko na upendo, kuna furaha, kuna amani, kuna uvumilivu, kuna utu wema na pia kuna fadhili. Fadhili hiyo ndiyo sasa hali ya ukarimu. Hali ya ukarimu hiyo ni kipawa cha Roho wa Yahweh. Ukijazwa na Roho wa Yahweh anaondoa mambo ya kimwili, kwa sababu kuna watu ambao si wakarimu hasa kidogo, lakini ukiwa umejazwa na Roho wa Baba wetu tutaona tunda la Roho wa Yahweh. Niulize swali, je, mtu anajulikana ya kwamba je ni muumini namna gani na ni mtu wa kiroho namna gani? Are we together? Assembly, unaweza kujua mtu ameamini kabisa ni mtu wa kiroho namna gani? Ni vile ambavyo anahubiri, vile ambavyo anahubiri, ni vile ambavyo anaimba vizuri. Ni matunda ambayo anazaa. Hiyo ndio inaonyesha huyu ni mtu wa namna gani. Na Yeshua akasema mtawajua kwa nini? Kwa matendo yao. Kwa hivyo ni vyema. Na hii matendo hii moja yake ni ile ambayo tumekuja kufanyana leo tukiwa pamoja, Moja yake ni kufadhili ama kupeana ama kuzawadi ama hali ya ukarimu. Hii ni tunda la Roho Mtakatifu. Inakuwa ngapi? Tunda la Roho Mtakatifu ni ngapi? Ni 9. Shalom, shalom. Hebu niguze pahali ambapo tumefundishwa tukiwa na ndugu yangu na mzuri. Tuende katika Mathayo 4. Roho wa Baba alishuka wakati Yeshua alipobatizwa kwa namna gani? Alishuka kwa asaiko gani? Asante. Dove. Hiyo ni Mathayo 3 mstari huo wa 16. Na Yesu alipokishwa kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Yahweh akishuka kama hua akija juu yake. Na ukisoma Yohana 1, hebu soma Yohana 1 mstari wa 31. Yohana anashuhudia, anasema wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli, ndiyo maana mimi nalikuja nikabatiza kwa maji. Tena huyu Yohana akashuhudia akisema, nimemwona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Kwa hivyo Roho wa Baba alikuja juu ya Yeshua ama Mwokozi. Wageni wetu, jina la Yeshua ndilo jina la asilia la Mwokozi wetu kwa lugha ya Kiebrania kusema Yawe Mwokozi. Shalom, shalom. Jina la Yawe ndilo jina la Muumba wetu kwa lugha ya Kiebrania kusema Yawe ama aliyetuumba, na pia ya kwamba yule aliyeko vile aliyeko na atakuwa vile ambavyo atakavyokuwa. Kwa hivyo tukisema Yawe ni muumba wetu, tukisema Yeshua ni mwokozi wetu kwa lugha ya Kiebrania kwa uchache wa maneno. Shalom. Tulikuwa kwa hua dove. Baba yetu akitumia mifano kama dove, anakuanga na siri yake. Ni kuguza tu naguza. Akiguza hivyo, pahali ambapo maandiko yanazungumza juu ya hivyo, kuna siri zake kwa hivyo. Hapa kwa dove inasemekana wazi ya kwamba in the right finger of a dove inakuanga ni nini? Ni nini? Tisa, feathers tisa. Kuna feathers tisa. Nikikosea ndugu yangu nieleze. Kuna feather tisa mkono wa kulia. Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha the 9 gifts of the Holy Spirit. Kwa hivyo gifts zote ni tisa. Praise be to Yahweh. On the left side pia kuna feathers tisa. Feathers tisa. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha 9 types of the fruits of the Holy Spirit. Inazungumza juu ya hiyo hali mazao tisa ya Roho Mtakatifu. In the tail, hapo tingo wa dafu. Hapo inasemekana kuna five feathers. Five feathers hizo zinaashiria nini? Zinaashiria the 5 pillars of the ministries. 5 pillars. Moja ambazo ni inaitwa nini? Inaitwa apostle. Inaitwa nyingine ambayo inaitwa nini? Mwingine anajua zile 5 pillars of the ministries. 5 special gifts of the ministries. Shalom, shalom. Amkeni wapendwa, tupelekane. Unajua ukifundisha watu ambao ni dawa haitakuwa sawa. Praise be to Yahweh. Amkeni tuendelee. Kuna zile 5 gifts of the Holy Spirit. Moja nini inaitwa apostle. Isn't it? Ya pili tusaidiwe ni ile inaitwa nini? Prophecy. Prophet. Kuna ile inaitwa, twende katika Efeso ili tupelekane vizuri. Efeso. Mnisaidie ni wapi nyinyi ambao mna ni Efeso ngapi? Ni Efeso 4.
4:11.
Asante. 4:11. Inasema nini 4:11? Karibu sana Sheikh. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine manabii. Hao mitume ndio tunaita apostle na manabii ndio tunaita prophets. Na wengine kuwa wainjilisti, hao ni evangelist. Na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu. Those are five. Shalom, shalom. Kwa hivyo baba yetu akitumia kila aina katika Jambo ambalo analiongelea anakuanga na siri zake. Ndiposa Roho wa Yahweh anaonekana akishuka kama hua, kwa sababu dove iko na mystery, iko na siri katika hali hiyo. Jina la Yahweh na litukuzwe.
Umesema kuna 9 feathers on the right na kuna 9 feathers.
On the right, On the left.
Gani ndo the fruit of the Holy Spirit?
Gifts 9 on the right, gifts of the Holy Spirit. On the left are the fruits of the Holy Spirit. On the tail, there are five. They are what? They are five-fold ministries. Fold ministries. Tugeire ithano cia kanitha. All five pillars of the ministries in the assembly. Jina la Baba wetu na litukuzwe. Sijui kama ndugu yangu hii utatumia ama utanitumia. Basi. Shalom, shalom. Praise be to Yahweh. Hiyo tulikugusa, tumegusa. Ukiona pahali baba wetu anatumia simba, kuna siri yake. Si Yeshua anaitwa wa muhirika wao. Wa Juda, kuna kitu. Pahali ambapo anatumia eagle, kuna sababu yake. Na pahali ambapo anatumia fox, kuna siri zake kwa vile ambavyo aliumba zile. Sasa turudi pale. Tumesikia yasi ya kwamba ukarimu is one type of the gift or of the fruit of the Holy Spirit. Kwĩ rwĩmbo tũinaga tukaiga atĩrĩrĩ, Yahshua ndeithagia gũgwathĩkĩra, gũkũmenya na gũkwenda, namenye bata wa thakame ya anjĩtĩire nĩ kũnyenda. Maya nĩmo maciaro ma Roho, wendani na kwĩnyihanĩria, gũtugana na gũkirĩrĩria, na gĩkeno na gwathĩka. Kwa hivyo leo tunazungumza juu ya gũtugana. Praise be to Yahweh. Gũtugana, gwĩkana wega, kufanyana mambo mazuri, utu wema, hiyo yote naona kana kwamba inabebana katika hali ya mafikira yangu. Jambo kama hili katika hali ya kufanyana mambo mazuri, hali ya kukalimiana na kufadhiliana. Kuna vile ambavyo maandiko inasema katika Waibrania 13. Waibrania 13 mstari wa 16. Kuna vile ambavyo maandiko hapo inasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendazo Yahweh. Kwa hivyo wakati tunafanya namna hiyo, ni njia ingine ya kutoa sadaka mbele za Baba wetu. Tusisahau kutenda mema na pia kushirikiana sisi kwa sisi. Na hivyo leo jambo hilo liwe katika mioyoni mwetu. Tulisema ni wale watu ambao wamebatizwa, ndio watu ambao tunafanya jambo lile, na ni mzuri sana wakati tunabarikiana hata katika familia zetu, jambo hilo ni nzuri. Kwa hivyo jambo hilo maandiko inasema vile tunafanya, vile ambavyo umefanya moyoni mwako, jua ya kwamba ni sadaka umetoa mbele zake Baba wetu. Kisoma katika Wafilipi, enda katika Wafilipi ni 4. Wafilipi ni 4. Ukifika hapo nieleze, nikwambie pahali ambapo utatusomea. Wafilipi ni 4. Kule ambaye imefika pale mstari wa 15 inasema, imefika pale Wafilipi 4:15.
Na nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi Wafilipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia hakuna kusanyiko lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu.
Kwa hivyo anazungumza hali ya kutoa na kupokea.
Kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja.
Kwa hivyo hapa anazungumzia hali ya kusaidiwa, vile ambavyo alisaidiwa na kusanyiko ile, ya kwamba walisimama naye katika mahitaji yake, si hata mara moja.
Si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Mstari wa 18.
Lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele.
Nimejaa tele.
Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Yawe.
Yawe. Kwa hivyo Paulo anazungumzia hizi vipawa ambavyo alibarikiwa nazo, ya kwamba anazungumza ya kwamba ni harufu ya manukato mazuri mbele za Baba, pia ni sadaka yenye kibali impendezavyo Yawe. Baba wetu na atukuzwe. Kwa hivyo wakati tunafanyiana mambo mazuri sirini mwake Yawe, tujue wazi ya kwamba ni harufu ambayo inapendeza mbele zake Yawe, ni sadaka yenye kibali ya ambavyo inampendeza Baba wetu. Wakati unafanyia umoja wetu mambo mazuri, wakati unasimama hata katika hali ya kusaidia mnyonge, hata wakati unasaidia hata yule ambaye hajiwezi, hata yule ambaye ni maskini, jua wazi ya kwamba hiyo ni sadaka ambayo iko mbele za Baba wetu. Jina la Baba wetu na litukuzwe. Kwa hivyo katika kusaidiana, Baba anaangalia moyo uko namna gani. Unaweza kosa, lakini huwezi kosa jambo tu la kufadhili ndugu na dada yako. Mathayo 10 mstari huo wa 42 kuna kitu anasema pale. Mathayo 10 verse 42.
Yasema, na mtu awaye yote atakaye mnywesha mmoja wa wadogo hawa na kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Wa wadogo. Aha. Kwa hivyo Baba anaangalia vile moyo wako ulivyo na vile ambavyo unaweza wewe. Shalom, shalom. Yeshua anasema namna gani? Yeyote atakayemnywesha umoja ya wadogo hawa angalau kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amesema wazi ya kwamba hakika hatapotea kamwe, na pia thawabu yake iko. Maji tutupu. Kwa hivyo inaonekana wakati mtu anaweza kuja kwako na huna lolote la kumpatia, maji huwezi kosa. Mwekee maji kama vile maandiko yanasema, angalau kikombe cha maji. Ikiwa umebarikiwa, mpatie kikombe ya chai ikiwa inawezekana. Sikubalie mtu wa Yawe ama yeyote ambaye anakuja kwako atoke kwako hivyo tu bila angalau kuguza kitu, angalau kikombe ya maji, angalau kikombe ya chai, vile ambavyo Baba wetu atakubarikia na pia atakuwezesha. Pia ni vyema kusaidia wale ambao ni wanyonge. Hiyo ni moyo wa fadhili. Katika Zaburi 41, Zaburi 41, soma mstari huo wa kwanza. Wale ambao ni wanyonge pia ni vyema sana, wale ambao ni maskini, watoto yatima ni vyema sana.
Aheri amkumbukaye mnyonge,
Yule akumbukaye mnyonge,
Yawe atamuokoa siku ya taabu. Yawe atamlinda na kuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake.
Ya nini? Shalom, shalom. Are we together? Heri amkumbukaye mnyonge, Yawe atamuokoa siku ya taabu. Sasa fikiri ndani yako, umekumbuka wanyonge wangapi katika mwaka huu ambapo tulianza? Umeshawahi kukumbuka mnyonge, mhitaji yeyote yule? Halo, shalom. Biblia inasema Yawe atamuokoa na nini? Baba mwanangu, Yawe atamuokoa na siku ya taabu. Kwa hivyo wakati unaweza kuwa katika taabu, Baba anakumbuka vile ambavyo ulisimama na mnyonge fulani. Na hapo maandiko inasema atamulinda Yawe Na kumuhifadhi hai, si kwa sababu ya kuokoka. Hapa neno linasema kwa sababu umemkumbuka nani? No. Atafanikiwa na pia hatakuwa katika ile nafasi ambayo adui zake wanamtakia. Hakuna mtu ambaye hana adui, na adui si kukubariki anakubariki, adui ni kukulaani anakulaani. Lakini kwa sababu ya ile sacrifice, tulisikia hiyo sacrifice imekuwa manukato mazuri mbele za Yahweh. Unakumbukwa mbele za Yahweh ukiwa katika taabu na adui amekutakia mabaya, Baba anakumbuka sadaka yako ya kusimama na mnyonge. Baba atukuzwe sana. Na hasa hapa baba yetu ametufungulia njia nzuri ya elder wetu. Kuna vile ambavyo anafanya, anaenda kuona wanyonge, anaenda kuona wahitaji, watoto yatima. Ukiwa na mia yako, ukiwa na mia yako mbili, vile ambavyo umebarikiwa kwako mpatie, ili akienda pale hata wewe utahesabiwa ya kwamba umesimama na mnyonge. Ndio lengo litulekilogosha. Unajua wakati mwingine tulikuwa tunauliza nifungulie naitwa Ecclesiastes 11 verse 1. 11 verse 1.
Nasema Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi.
Inasema namna gani? Sasa angalia hii siri ya Yahweh. Cast your bread upon waters, and you shall see it after many days. Is there any logic? You people. Shalom. Kama pale ambapo tulienda kubatizana, unaambiwa cast your bread. Cast your 500 pale, you are 1,000 there. It goes with water. Na inaenda chini. Katika siri za Yahweh inasema you shall see it after many days. Praise be to Yahweh. Inawezekana kweli? Katika siri za Yahweh inawezekana. Hivyo kumaanisha namna gani? Unasaidia mtu ambaye unajua hatafanya nini? Hata kusaidia. Huyu mtu husaidii. Unajua wakati mwingine tunasaidia kama sasa tumefanya hivyo kwa sababu hata leo tutachukua karatasi nyingine, tutaendelea kuombeana kama miezi 2, 3, 4. Shalom shalom. Lakini kuna tunajua tutabarikiwa na ni good kwa sababu hiyo ni agano la Yahweh, tubarikiane. Lakini wakati mwingine cast your bread upon waters. Peana tu na hujui itarudi namna gani. Usimame na hilo neno. After many days itafanya nini? Itakuja. Praise be to Yahweh.
Hallelujah.
Hebu nifungie hii kitu. Unajua mambo mengine ni yetu. Hebu boss. Hebu tira kutoka kitu. Shalom shalom.
It says,
Inasemaje?
Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa.
Mwenye jicho la nini?
La ukarimu.
La ukarimu. Maitho magwĩka atĩa? Magũtuga. Unajua kuna wengine ambao hawana, hata ukiwa na chakula, hata anakuambia hii ni yangu, usikaribie. Shalom shalom. Yes, hii ni yangu, usikaribie. Yaani ameizingira, hataki kugawanya na wengine. Lakini mwenye jicho la ukarimu atafanya nini? Atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Kwa ni vizuri kutafuta baraka za Yahweh na njia zote, kwa sababu neno la Yahweh ni hapa hapa na hapa pengine inaongezewa mpaka ukaweze kukamilika. Sisi watumishi wa Yahweh tutiagĩrĩire gũkorwo tũrĩ andũ arĩa meragwo hata huwezi kupatia hata njoki hii ya kwamba unasikia vibaya ati shalom shalom. Hata wakati tunalisha vitu nyumbani, wanyama, inaonyesha wewe ukarimu wako. Ikiwa uko na dogi, si uishibishe kabisa, si ionekane mahindi. Ikiwa uko na paka ishibishe, na ikiwa uko na kuku ishibishe. Praise be to Yahweh. Hii kitu nimeona sana, mwenye jicho la ukarimu. Kuna watu kama sasa mimi sijui kama hiyo ni ya hapa. Kuna pahali ambapo tunaendaga kazi, naendaga kazi. Wakati mwingine naendaga kwa matajiri kufanyia kazi. Lakini nakwambia kwa wengine na wako na fedha nyingi kabisa, hata kikombe ya chai hawezi, wanakunyia pale na vitu vyao pale. Shalom shalom. Wewe Praise be to Yahweh. Lakini kuna wengine hata wasi waokovu wako na ukarimu sana. Kuna pahali ambapo nilienda hapa, sijui hiyo kazi iliisha nikasikia vibaya sana. Hapa tu Garden Estate. Hapo mimi baba mzuri sana ananipanga, mimi naendaga nikiwa nimejipanga. Lakini pale nikakuta nilikuwa nimepewa kazi na mwenye plot kama hii. Sasa nilikuwa naenda kutengenezea mtu ambaye ako huko ndani nyumba ambayo ilikuwa imeharibika. Kwa hivyo yule ambaye amenialika ni landlord, lakini naenda kufanyia mtu ambaye ni tenant. Huko kwa tenant na ujie amenipatia kazi, nakuta hata mandazi ilikuwa inaletwa na pikipiki, mayai, chai hapo. Shalom. Hata ile nilikuwa nimebeba nikarudi na. Praise be to Yahweh. Saa 10 chai ingine. Madamu ule ambaye ako huko anaamrishwa utengenezee huyo mzee chakula. Shalom, shalom. Mimi nilishindwa sana. Pia hapo nje kuna unga. Unaona hii unga hii inaitwaje? Hii jenga. Ameenda amechukua hizo jenga zote amecrash. Anaziweka pale nje, ndege wa angani wanafanya nini? Yeye ananunua, analetea ndege wa angani wakuje wawe wanakula. Mimi hiyo roho ikanishangaza sana. Baba yetu natukuzwe sana. Huyo madamu alikuwa Mbaluya, alikuwa ameolewa na mzungu. Nikitoka huko waliwekana roho pamoja na mzee wake katika bahasha, akaniambia hii ni bahasha yako, umetufanyia kazi nzuri. Na si yeye alikuwa ameniajiri. Kwenda kuangalia ndani niko na ngiri mbili. Shalom, shalom. Na hiyo si yaani mshahara wangu iko. Yeye huyo ni kufadhili. Ndio ile kirogoshi.
Hallelujah.
Lakini kwa wengine unaona tu unajua hawa hata ingawa wako na mali. Tulienda pale panaitwa Ruaka. Huyo mzee alikuwa 70 and over years, 80 years. Alikuwa tajiri sana. Lakini alikuwa ameamurisha tusipewe hata maji. Sasa watu ambao walikuwa wameandikwa, hao ndio walikuwa wanatuibia getheri. Kuleni hii, kwani hii itaenda wapi? Na baada ya muda hata tukiwa pale alianguka tu. Shalom, shalom, akaacha hiyo mali. Sasa sijui kama sisi, sijui vile ambavyo sisi tulivyo. Katika roho yako, hebu jiangalie vizuri. Praise be to Yahweh. Kama sisi tuko na roho wa ukarimu. Utugi na ũhoro wa maciokire na Yeshua wetu. Ikiwa tuko kwa Yeshua na tuko na hiyo hali ya kujawa na roho wa mama, tunaamini hata ukarimu tutakarimiana katika jina la Yeshua mkombozi wetu. Proverbs 11 verse 24 and 25 inasema namna gani?
Nasema hivi.
Methali 11.
Kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi.
Kuna atawanyaye lakini huongezewa zaidi.
Kuna azuiaye isivyo haki,
Kuna azuiaye isivyo haki,
lakini huelekea uhitaji.
Shalom, shalom. Kuna atawanyaye. Kutawanya ni kufanya nini? Ni kupeana. Shalom, shalom. Na hii ndiyo njia ya kubarikiwa katika maisha wapendwa. Tunaweza kuwa waokovu lakini tunaendelea katika uhitaji. Hata tukiokoka na tujue Yeshua na tuseme tumeokolewa, tunajua Yahweh. Katika maisha haya upandacho utafanya nini? Utavuna. Katika hali ya kupeana kuna neema fulani ambayo baba wetu anakuwa nayo. Na si kwa watu ambao wameokoka peke yao. Hata mtu ambaye hajaokoka, hajamjua Yahweh, lakini anajua kupeana. Kama sasa mimi naangalia hata makampuni, hata wengine ambao si hawataki juu ya Muumba ni wengineo, lakini wakati ukifika, kuna wakati ambao wanatoa mali yao inaelekea watu ambao wanahitaji. Kuna vile ambavyo inafika wakati hiyo kampuni inajenga shule kwa ajili ya watoto wa kijiji kile, kwa sababu wanajua hali kupeana, kwa sababu ukipeana itakurudia.
Tujizoeze hiyo hali ya ukarimu. Verse 25 inasema namna gani?
Nafsi ya mtu mkarimu
Nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa,
itawadishwa, anyweshaye atanyweshwa mwenyewe.
Anyweshaye atafanya nini? Atanyweshwa mwenyewe. Kwa hivyo nafsi ya mtu mkarimu itawadishwa. Kwa hivyo wakati unanyweshana, hata wewe wakati mmoja hujui ni nini, Baba wetu atafanya nini? Atakunywesha. Tunaenda itoe kirogoshwa. Kuna pahali ingine pia Baba yetu, kuna ombi ambalo naombanga Baba yetu tuinue, tufanyike matajiri wa kiroho na hata wa dunia hii, tutakuwa tukialikana. Kwa hivyo hata ni mzuri sana kufadhili hata na vitendo. Shalom, shalom. Kama vile Madam Senior na pia Mama Nika na Mama Elder, si kuna jambo walifanya kwa watoto wetu. Hiyo ni njia ya kufadhili, kuwaonyesha upendo. Shalom. Baba awatajirisha na njia zote, ili ya kwamba hata watu wetu hawatakuwa wakiandikwa na watu wa mataifa, ni sisi tutakuwa tukiandikana katika jina la Yeshua. Kuna masharti ambayo inatakiwa hata sisi ambao tumeandikwa tunanyenyekeana katika hali ya kufadhili. Tusifanye tu kwa sababu ni kazi tumeandikwa, tufanye kana kwamba ni yawe tunafanyia kazi. Tuwe na udushi within. Kuna jambo ambalo najua wewe ukiandikwa, wapendwa, unaendanga kazi saa ngapi? Najua kuna mtu ambaye hachelewi kama mimi. Mimi si mzuri na masaa, lakini nilipewa dada yangu ambaye ni mke wangu ambaye kwa masaa ni tosha. Shalom, shalom. Sasa ati yeye ananiamshanga. Asante sana. Umenifundisha hiyo. Praise be to Yahweh. Najua ni mzuri kusema kwa mambo mengine kidogo. Wakati tuliagana na dada yangu, wakati tulizungumza tukasema tuagane siku ya kwanza. Sijui kama hii ni yetu. Siku ya kwanza tuagane, pahali ambapo nilikuwa alifika hapo kabla ya hiyo saa na dakika 15. Nikajua kweli. Kwanza hiyo kitu ikanionyesha hapa. Hapa ni kweli. Amekuja mbele. Dakika 10 na ngapi? Baba tukuzwe sana. Wakati mwingine tukiwa na yeye, kuna mtu alikuwa ameniibia siri vijana, sijui ya siku hizi namna gani. Ukiwa kijana uwe na demu, umpeleke kula na kunywa. Utajua yule ambaye ni wa kukaa ama mtu ambaye anataka kuchafua mali yako. Kwa hivyo wakati utaenda pale umuitishie kile ambacho atakula, akwambie hii ongezea ama hii nitalipa. Mimi wakati wa kwanza, wakati nilipeleka, mimi nilimpeleka akakula, ulikuwa nini? Alikula matumbo. Na sambusa. Na nilimpenda hivyo. Nakwambia hiyo ya kwanza, nakwambia sikulipa. Yeye alifanya nini? Na kwa sababu nilikuwa nimeelezwa nikajua hapa bana. Nakumbuka unajua madamu yule nilikumbushwa naye na mchungaji anaitwa wa Mapine. Huyu madamu na yeye tulikuwa na yeye, nikawapeleka wakiwa wawili pahali ambapo palikuwa hapa kule wake Tuanjiru alikuwa na nini? Anahubiri. Kuna kingine kalikuwa kanaitwa 4E hapo. Wacha nilikuwa na 300. Nini nikasema nitachukua chai, nitachukua sambusa. Yeye akasema leteni hii, akaitisha. Nakwambia hapo nilitoa 300 mpaka yote. Nilienda kutafuta fare. Toka wakati huo nilitoroka. Sikutaka mambo yake. Niliona huyu ni wa kupona tu. Wasichana mnasikia? Baba wabariki sana. Ukiwa na mtu mkienda pale mwambie usijisumbue sana. Kwa nini unajisumbua sana? Unaonyesha fadhili. Usiseme leta leta. Na ukiwa na mali hata wewe lipa mama, na hiyo jambo litakuwa vizuri.
Jina la Baba yetu na litukuzwe. Hiyo it's not by the way. Tunaonyeshana kwamba akiwa mkarimu wakati wa kwanza ataendelea kufanya nini? Huwa mkarimu. Jina la Yahweh na litukuzwe. Nilikuwa nasema namna gani nikienda mahali pale? Kuna watu ambao tumeandikwa. Wakati tunafanya kazi, tufanye kazi na mioyo yetu. Tupatiane hata si nini. Yaani ni fadhili unampatia. Hata ingawa anakulipa, unaongezea. Ndio nilikuwa nauliza, unaendaga saa ngapi kazini mwako? Wale ambao tumeandikwa. Wakati mwingine tunachelewa na dakika 5. Shalom. Tunachelewa na dakika 10 na 15. Are we together? Si umeambiwa saa 2. Saa 7 hadi saa 8 ni ya wakati wa lunch. Saa 11 ni kutokea. Sasa niseme kama kwangu. Shalom, shalom. Sasa naona nimechelewa dakika 30 hapa. Sasa wakati wa lunch naondoka kabla ya lunch kama dakika 10 mbele. Kurudi narudi saa 8 na dakika 10. Na kutoka pale saa 10 nitatoka saa 11 bado kwota. Baba akiniangalia mimi ni nani? Mimi ni mwizi. Shalom, shalom. Unaweza chelewa ndio. Na ukijua umechelewa, wacha kuondoka saa 11. Hata wewe mpatie dakika 5. Shalom, shalom. Kesho kuja mapema. Fanya hiyo kazi kana kwamba ni kufadhili unafadhili, si kwa sababu ya mali. Na baba wetu anaweza angalia roho yako. Huko ukitoka utoke na utajiri. Kwa sababu hufanyi tu kwa sababu ya pesa. Unafanya kwa sababu umepewa hiyo kazi. Shalom. Ni watu wangapi ambao wanaomba wapewe kazi na hawana? Na wewe ukipewa unakuanga na visababu si vizuri, na ulikuwa unaomba na hauna yako ambayo iko vizuri kuliko hii. Ile ndagera ruko-inĩ ĩgeka atĩa? Ĩkakuigana. Nyenyekea mpaka wakati wa yao ifanye nini? Ufike. Na mimi nawaambia wapendwa, hata ingawa mtaachana, muachane na amani. Yule mtu awe akisema hapa kulikuwa na Muibrania ambaye alikuwa akinifanyia kazi, na wakati alikuwa hapa nilikuwa na favor kama Joseph. Hallelujah. Kwa sababu tunafanya hiyo kutoka moyoni. Anaweza kuwa wa madharau, wewe usijali. Wewe akiwa wa madharau, shauri ni yake, sababu ni yeye ataulizwa. Lakini wewe nyenyekea mpaka wakati wake. Baba wetu wakati wake ukifika wa kukutoa mahali pale, atakutoa. Ili tujipatie baraka hata kwa kazi zetu. Jina la Baba yetu na litukuzwe. Soma katika Kolosai. Niende kwa watu ambao wameandikwa, sababu hilo jambo ni nzuri, nikigusa jambo hilo ni sawa, na nikiwaambia hivyo wapendwa, najiambia hata mimi. Wakolosai ni 3 mstari huo wa 22 inasema nini? Ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendekezao kwa wanadamu, bali kwa unyoofu wa moyo mkimcha Yahweh. Sisi watumwa tutii hao ambao kwa mwili ni mabwana zetu, ama is our bosses. Biblia inasema tuwatii na si kwa kujipendekeza kwa wanadamu. Unajua kuna vile ambavyo unaweza kujipendekeza tu, unaonekana kama wewe ni mzuri, unasingizia wengine, si kwa kujipendekeza, bali kwa unyoofu wa moyo mkimcha Yahweh. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa mioyo. Hapo ndipo nasema ikiwa ni hiyo kazi ifanye kwa moyo, kana kwamba ni Yahweh wala si kwa wanadamu. Verse 24, sisi ambao tumeandikwa, mkijua ya kwamba mtapokea kwa Yahweh ujira wa urithi, mnamtumikia Yeshua. Mkijua ya kuwa mtapokea kwa Yahweh ujira wa urithi. Halo? Shalom, shalom. Sisi ambao tumeandikwa na wale ambao tutaandikwa, kwa sababu kuna wale ambao ni wa biashara, watu wa biashara wao wako na njia zao. Baba wetu amewapatia hiyo kazi, kwa hivyo wao ni mabwana ama ni bosses. Na hata wao pia lazima wawe na mdomo safi. Wewe uliweka biashara, hutaki uulizwe hii unauzaje? Hii unauzaje?
Yaani akiuliza namna hiyo namuuliza, yaani ni kutaka tu nataka kukuuliza, yaani kuuliza tu. Huyo ndiye atakuwa customer wako kesho. Kwani uliweka za nini? Zisionekane. Sasa unajua mtu lazima aone ili akiona kesho atafanya nini? Kwa hivyo hata nyinyi watu wa biashara lazima muwe na mdomo unaokolea munyu. Mdomo ambao uko na maneno mazuri. Umeweka biashara wewe unaongeleza mtu vile unataka. Come on somebody.
Hallelujah.
Shalom shalom. Si huyo ndiye bosi wako, huyo anakuja kukununulia. Si umeweka unga 10, unga 20, utakula nyumbani hii yote. Si yako ni moja. Si lazima customer akuje anunue ili upate angalau kitu. Baba tukuzwe. Lazima tuwe na pia discipline. Na pia ni mzuri hata wewe uwe boss of yourself. Ujue utakuwa ukifungua saa ngapi na utakuwa ukifunga. Iheshimu hiyo biashara yako, itakuheshimu.
Hallelujah.
Jina la Baba letu litukuzwe sana. Lakini zaidi ya yote ni kupendana. Hata mtu akiuliza mwambie utakuja kesho. Kesho utafanya nini? Hata ingawa amekuuliza hujauza ngo na ni jioni. Amekusumbua na unajua wanasemekana customers are always right. Na customers ni unajua nimezoea kufanya biashara, anakusumbua mpaka unasikia kichwa inafanya nini? Baba wetu atupe control. Baba atukuzwe sana. Kwa sababu tunahitaji fedha zile.
Hallelujah.
Jina la Yahweh na litukuzwe sana. Biblia inasema maana adhulumuye atapata mapato ya udhalimu, wala hakuna upendeleo. Kudhalimu ni namna gani? Sijui kama uko hapo Mama Kamau. Wakolosai 3 verse 25. Mtu ambaye anadhulumu, ukidhulumu ule mwingine, wewe utapata ujira wa kudhulumu. Hiyo ni andiko. Kudhulumu ni gwĩka atĩa? What is kudhulumu? Kiswahili inasema kudhulumu, Kikuyu inasema eh? Wrongdoers. Kikuyu lega ati hau Kolosai 3:25. Eh? Mundu ũrĩkaga atĩa? Asante. Mundu wĩkaga ũru no agathukĩrwo ũru ũrĩa wĩkĩte atĩa? Shalom, shalom. Kwa hivyo katika kazi zetu tutikae gwĩka kĩũndũ kĩũru. Tito 2. Nazungumza haya kwa sababu ili tukaweze kusaidiana, Baba yetu atusaidie. Kuna watu wanasema sitaki kuandika mumasihi. Eh? Shalom. Sijui kama umeshawahi sikia hivyo.
Shalom.
Sitaki kuandika mumasihi. Tito 2 verse 9 inasema namna gani? Watumwa na wawatii bwana zao, wakiwapendeza katika mambo yote, wasiwe wenye kujibu. Halo? Shalom. Sisi ambao tumeandikwa na bosses zetu, Biblia inasema tuwapendeze katika mambo yote. Kwa hivyo lazima umpendeze katika mambo yote. You must sacrifice yourself fully. Wasiwe wenye kujibu, pia wasiwe nini? Waibaji. Shalom. Kwa hivyo tukiandikwa pahali tusiwe waibaji. Tusiwe waibaji, tutikaiye. Kwa kwandikitwo, bali waonyeshe uaminifu mwema wote, ili wayapambe mafundisho ya Mwokozi wetu Yahweh katika mambo yote. Tũrathiĩ wega. Shalom. Hii inaweza kuwa haina haleluya sana, lakini ni mzuri. Kwa sababu tunazungumza juu ya kufanyiana vizuri na kufuatiliana hata katika matendo yetu. Tusiwe waibaji. Ukiandikwa neno limekukanya kuiba. Shalom. Ili hata ukitoka pale ushuhuda wako utaonekana pale. Utahubiri kwa matendo yako. Nitũrĩte witũ rĩtwa goco. Na hata bosi yako hapa kabla na kuongeleza wacha kujibu jibu. Shalom, shalom. Unajua kuna kujibu kwa kunyenyekea kuzuri, lakini kuna ile kumuonyesha kwamba wewe hujui. Haleluya.
Hallelujah.
Are we together? Kwa sababu gani? Ili watu wote wajue Mwokozi wetu katika mambo yote. Kwa hivyo hata katika hali ya kazi ambayo tunafanya, wapendwa, Yahweh atusaidie sana. Timotheo wa kwanza 6. Oh yes. Timotheo wa kwanza 6 mstari huo wa kwanza. Nasema namna gani?
Wote walio chini ya kongwa,
Hao ni utumwa.
aliye utumwa, na wahesabiwe bwana zao, kwa kuwa wamestahili heshima yote. Jina la Yawe lisitukanwe wala mafundisho yetu.
Shalom, shalom. Kwa hivyo Timotheo anazungumzia wote, kwa sababu wote si mabwana na si bosses. Wengine wameandikwa. Anazungumza wazi ya kwamba waonyeshe bwana zao ya kwamba wamestahili heshima yote. Hakuna mtu ambaye hastahili heshima, ili jina la Yahweh lile ambalo tunaliabudu na kulihubiri lisitukanwe. Verse 2, shika hii.
Na wale walio na bwana waaminio.
Shalom. Haleluya. Kwa hivyo kuna wakati inafika niandikwe, ama wewe nikuandike, ama wewe uniandike. Are we getting this?
Yes.
Shalom, shalom. It's more blessing kuandikwa na ule ambaye ameamini na wewe umeamini. It's a blessing. Kwa sababu anajua anasaidia mwili wa Masihi na wewe unasaidia mwili wa Masihi kuimarika na aendelee na afanikiwe. Na wale walio na bwana waaminio, Biblia inasema wasiwadharau kwa kuwa ni ndugu. Halo? Shalom. Wale ambao wameandikwa na wale ndugu wameamini, wasilete madharau kwa kuwa ni ndugu, bali afadhali wawatumikie, kwa sababu hao waishirikio faida ya kazi yao wamekuwa wenye imani na kupendwa. Mambo hayo uyafundishe na kuyaonya. Niliposa nayafundisha. Shalom. Niliposa nayafundisha na kuyaonya. Sababu Timotheo alielezwa namna hiyo. We ugai. Shalom. Ukiandikwa na umasihi, anapaswa heshima marudufu. Kwanza ni ndugu yako. Kuna heshima ya nani? Ya ndugu. Na kuna heshima ya boss. Shalom. Kwa hivyo huyo ako na heshima mara ngapi? Mtafanya kazi namna gani ikiwa umekuheshimu namna hiyo? Ndio ile kitu kirogoso. Kwa sisi matajiri, sisi ambao tumeandikana. Haleluya. Inapaswa kuwa namna gani? Sisi ambao tunaandikana, nikiwa mmoja wao, hata mimi niko mbali. Shalom. Sasa sisi ni matajiri wa Yahweh, tutaandikana. Na maybe umeshawahi kuandikana. Halo? Na ikiwa hujaandikana, Baba atakuwezesha. Utaandikana. Praise be to Yahweh. Because Yahweh is Yahweh of favor. Anaitwa Yahweh of Jacob. Yahweh of favor of Yahweh. Tunaona Yakobo akienda na kijiti tupu. Akanyenyekea chini ya Labani. Usiku anaambiwa aende usiku. Anaumwa na nini na inaitwa nini? Lwagi. Anahangaika na wanyama. Lakini anavumilia miaka 20. Akitoka huko anatoka akiwa tajiri kubwa. Shalom, shalom. I don't know. Pale ambapo umejenga kazi na ile kazi ambayo unafanya, you don't know. Baba atufunulie. It might be a stepping stone to your destiny. Hallelujah. Pale ambapo unafanya kazi, you don't know. Na wengine tulidharau. Tukakosa kuona Yahweh in these small matters. Na kitabu cha Ezekieli kinasema never despise the small beginnings. Maybe we despised. Hatukuelewa. Kwa sababu tulikuwa tunatumainia mambo makubwa. Baba wetu akatupeleka katika mwanya fulani wa kufinyilika, hatukujua. Tukawa na madharau, tukadharau our bosses. Biblia inasema adharauliwe na anakuwa na madharau atapata thawabu yake.
Maybe that is why even today panakuwa na masaibu katika maisha yetu. Nataka uangalie sana pahali ambapo wewe umepitia mambo ambayo maybe umeshawahi fanya. Maybe unajua sirini mwako kwa sababu wewe unajua. Ni mzuri kutubu mbele za Yahweh. Shalom, shalom. Ni mzuri kutubu mbele za Yahweh. So that you have a new beginning. Wakati utapata mwanya, utaaminika mahali pale, kwa sababu hujui Baba anaweza fanya namna gani. You are not the first. I say Jacob was there. Alikuwa na kijiti peke yake, lakini akirudi kwao alikuwa tajiri. Maybe vile ambavyo tunafanyiana.